Sisi Waislamu tuwalisha tukijua hii ni ibada. You do it for the sake of Allah azza wa jalla.
Mtu pengine anaweza ishi katika environment ambayo kwamba akiangalia kuliani kwake hakuna jirani aliyekuwa maskini, kushotoni kwake hivyo hivyo, mbele yake, nyuma yake, haoni mtu wa kumpa. Kunao ndugu zetu ambao kwamba wamejiorganize na ni watu ambao kwamba wanaweza wakawafikia wale ambao kwamba wanaohitajia zaidi.
Na siku hizi za Eid si siku za maskini kuhangaika, kuzunguka zunguka na kuombaomba. La,
Ukiangalia hiyo siku ya Eid, ukiwa na watoi wanatakaga ile furaha. Nimekuwa emotional. Subhanallah.
Despite facing tough economic times, Muslims in Kenya are marking the celebrations of Eid Ul Adha, also known as the Festival of Sacrifice.
Kuhusu Eid, kwa saizi maisha ni ngumu, economy imekuwa juu. Kununua unga ni mtihani, kununua sukari ni mtihani, especially kwa sisi single mothers. Mtoto anakutegemea na kila kitu, kusoma ni wewe, kila kitu ni wewe. So siwezi sema nimejipanga nini na Eid. Nikipata mimi alhamdulillah, nikikosa alhamdulillah. Kile watapata ndio ndicho watakachokula.
Sijajipanga siku ya Eid cause mimi ni single mother na mapato yangu iniruhusu, na kulingana na vile budget imepanda, vitu ni zimekuwa ghali sana.
Eid na hii economy, the Eid inaenda kuwa tough because the economy has been very, very, very tough on us. Mostly see like students who depend on parents, the parents have to pay the fees and again provide for the Eid, which is very tough, very tough for them.
I will urge my Muslim brothers and sisters, let's be kind enough. Not everyone has something to celebrate with. The droughts and floods that have been happening in the few months has really cost us, and let's be kind and support them.
Last time ukifungua mzigo hivi, kila siku wateja wanakuja wananunua, unafungua hata like 2-3 times mzigo. Round hii ni unafungua moja inaenda pole pole, hiyo ingine pia ijipush pole pole, yani imekuwa slower. So hata mzigo ukichukua it's a bit expensive, si kama kitambo. Watu sahii mtu anang'ang'ana kununua chakula. Kama ni mtu ana watoto atanunua nguo za watoto. Basi chakula, nguo za watoto mostly. Sasa buibui mtu ananunua, lakini kama kitambo angenunua buibui 3 4, sasa atanunua moja ama mbili basi.
The occasion commemorates the willingness of Prophet Ibrahim to sacrifice his son as an act of obedience to God.
ni wakati wa kufurahia, wakati wa kutembelea jamaa, na lililo kubwa ni wakati wa kushare na wenzetu ambao kwamba tuko nao, ndugu zangu.
Eid ul-Adha is not only a time for prayer and celebrations, but also an opportunity for Muslims to demonstrate their commitment to helping those in need.
Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kila anapozidishiwa mali, atame mali ile amepatiwa apate kuitoa, hajapatiwa apate kujinufaisha nayo, hajapatiwa apate kujikibirisha nayo, bali amepatiwa apate kuwalisha wale ambao kwamba hawana, hasatan katika masiku haya ambayo kwamba ni masiku ya furaha kwa kila Muislamu. Ni Muislamu kutambua kwamba mali ile amepatiwa awapatie wale ambao kwamba wanaohitajia.
Kwa hivyo ni wakati pia wale ambao kwamba wana nafasi wanaweza katika hizi prison. Mashallah, kuna organizations, kuna wenzetu ambao kwamba wanajitolea, wanaenda pengine Lang'ata Women Prison, kuna kamiti, wale wako Mombasa Shimo la Tewa, wale wako maeneo ya Kisumu kuna kina Maximum Kisumu Maximum, kuna Kodiaga. Mkiwa na jela karibu pia mweza kuwa na vipengele ile mmechinja yenyu, mwachukua portion hii, wacha tuwapelekee wafungwa. Wana haki ndugu zangu. Isiwe mtu amefungwa ni yatima, mtu hajiwezi, maskini. Sisi ndio ambao kwamba tunafaa tuwakumbuke. Na siku hizi za Eid si siku za maskini kuhangaika, kuzunguka zunguka na kuombaomba. La.
Speaking to Horizon TV, Ali Hussein Ali, the founder of Al Hikma Group based in Majengo area in Nairobi, said these celebrations was an important reminder to reflect on sacrifice during these trying times.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifia akisema innal abrara, mpaka aya hiyo ambayo ninakusudia kwamba hakika yale walikuwa wema Ni kina nani? Akataja miongoni mwa sifa zao, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira, kwamba hawa miongoni mwa tabia zao za watu wema, watu ambao kwamba wenye kutenda mema, ndio hao kwamba wanaotegemea kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayut'imuna at'ama, wanawalisha watu vyakula, ala hubbihi, kile ambacho kwamba anakipendea yeye au kwa mapenzi yake. Ala hubbihi miskinan, anawalisha miskini, wa yatiman, na mayatima, wa asiran, na wafungwa wale ambao kwamba wako huru.
He said it is time to come together to share our blessings and support one another.
Na mtu pengine anaweza ishi katika environment ambayo kwamba akiangalia kuliani kwake hakuna jirani aliyekuwa maskini, kushotoni kwake hivyo hivyo, mbele yake, nyuma yake, haoni mtu wa kumpa. Kunao ndugu zetu ambao kwamba wamejiorganize na ni watu ambao kwamba wanaweza wakawafikia wale ambao kwamba wanaohitajia zaidi. Kwa hivyo mtu unaweza ukaamua kununua kiasi ile, bora uwe na uaminifu na ule mtu ambaye kwamba unampa au wale watu ambao kwamba unawapatia wakufikishie. Pakiwa na uaminifu baina yako na uwakabidhi mali kama ile, na pale unapowakabidhi dhima imetoka juu yako, bi maana imebakia kwa ule uliyempatia. Wewe ukitoa toa, wala usiangalie nyuma. Ikiwa yule unayempatia atafanya upumbavu kutokana na mali kama hiyo, basi atambue kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kushtakiwa.
Kwa hivyo yule mbuzi umemchinja, jaribu uangalie haswa jirani, yule jirani wa karibu ana shida, mpe. Na ikiwezekana umpe nyama peke yake haitoshi, pengine umpe nyama na 500 juu, ndio iwe nyama, pengine yeye anunue wali. Nyama kula kavu, kuna wale ula kavu wapenda, lakini pia kuwe na kitu, pengine sima, wali, pengine chapati, muongezee na kitu juu, angalau iwe ni siku ya mtu kuenjoy na ni ajira unapata. Ndugu zangu, wengi si tuonaga kulisha is just for the sake. La, sisi Waislamu tuwalisha tukijua hii ni ibada. You do it for the sake of Allah azza wa jalla.
Sheikh Ramadhan Mwangi, the deputy Imam Park Road Mosque, urged the Muslim community to extend a helping hand to the needy in the society.
Baadhi yetu sisi ni mabakhili, fridge mpaka inasukumwa na rungu ndio iweze kujaa, nyama zimejaa ndani mpaka uweke miaka miwili, na ila hali kuna watu wanalala njaa, kuna watu ambao kwamba hawajakula. Let's share, ndugu zangu Waislamu, huu ndio Uislamu. Na usitoe kwa kudhalilisha mtu, usitoe to show off, do it for the sake of Allahu azza wa jalla. Usimlishe umpatie kisha uende uzunguke msikitini mtaani kule, ai waringa bwana, hii pilau yanukisha, mimi ndio nilimpe nyama huyu juzi bwana, nimemuunganishia kabisa.